Jamani, kila mtu anatakiwa awe nayo hapa. Inafanya presentation mwanzo hadi mwisho. Unapotumia video kufanya presentation maana yake nini? Kuna vitu ambavyo vya muhimu vinatokea hapa. Kwamba hivi biashara yako, hii biashara haumwambii mtu ili ajiunge. Hapana. Unamwambia mtu ili ajiunge, lakini na yeye aweze kuwaambia wengine. Si tunaelewana jamani? Kwa hiyo unapomwambia mtu wako ndio atakapowaleta watu wengine. Umeipata point yangu? Ukimwambia kwa yani kikazi kivigumu ovyo ovyo, huyu mtu wako atatumia nguvu kubwa sana kujiunga. Hata akijiunga naye atafikia sasa. Tuchukulie mfano umekuja hapo umekutana na huyu sister. Sister, mambo vipi, fresh? Ngoja nifanye presentation shost wako. Sawa? Hii ni BF Suma. Huko BF Suma umesikia BF ni Bright. Future Superior. Umekaa hapo kwenye kiti. Umeona Unique Manufacturing from America. Ilianza mwaka umeona kuna bidhaa kama Use, basi Use ile ni nzuri, ile Shosti ile. Akaelewa. Kwa kujiunga ni shilingi ngapi? Ah, kujiunga ni 200,000 tu. Basi mimi najiunga. Kuna yangu ya kikoba hapo, najiunga. Ah, tafuta hela ya kikoba najiunga kwenye biashara. Haya. Umemaliza sasa. Kwa hiyo sasa unatakiwa uambie watu. Vipi, anaweza kana kwa mwingine yeye? Umesikia Shosti? Anaweza? Hawezi, ni kazi yani hiyo. Yaani wewe umeopoamo. Unajua kuopoa ile? Ni bahati umebahatisha yani pale. Kwa hiyo umemuua yule mtu kuanzia mwanzoni. Sometimes mtu wako unamuua katika biashara kabla hata hujamjoin katika biashara. Ndio maana inaweza katokea mtu rafiki yako, "Mwanangu, nimeelewa biashara yako sana mwanangu. Nataka nijiunge yani." Ah, okay, poa, hamna noma mwanangu. Niko tayari kujiunga kwa fresh. Ngoja nikutumie kwanza taarifa usikilize uelewe bana wewe. Tumepata point yangu. Yani mimi umeelewa njoo chini sasa tunajiunga kwenye biashara. Sababu hatujiungi tu hapa. Sababu lengo langu sio ni kujoin kwenye biashara. Lengo langu ni kujoin na wewe ukawajoin wengine. Lakini mimi ni kujoin sahihi. Tumeipata point yangu. Kwa hiyo video kazi yako ni moja tu. Unatakiwa uiedify video. Tumenipata point yangu. Video ikienda peke yake bila kuiambia, kuielezea hii video ina vitu gani, haina maana. Kwamba naomba nikutumie video, haya nakutumia video, haya video hiyo angalia sasa. Unatakiwa vipi? Nataka nikutumie video. Hii video inaitwa biashara inayolipa. Katika video hii kuna vitu nataka uviangalie. Umenipata? Kwanza katika video hii utapata taarifa zote kuhusu kampuni ambayo tuko nayo. Umenipata point yangu? Lakini vile vile katika video hii utajifunza namna ambavyo unaweza ukaingiza pesa kupitia kampuni yetu. Umenipata? Kwa hiyo ningependa uangalie njia tano za kujiongezea kipato. Lakini vile vile nataka uangalie jinsi ambavyo unaweza kupata safari, magari, umenipata, na kusafiri nchi tofauti tofauti. Lakini vile vile naomba uangalie pale. Mwisho baada ya kuanza kuangalia, nipigie simu nikusikilize, alafu nikupe support jinsi ambavyo utaweza kuanza biashara. Umeipata point yangu? Kwa hiyo ile video mtu anaenda kuiangalia, anaenda kuangalia njia za kujiongezea kipato. Nimeziona. Umenipata? Anaenda kuangalia vitu ambavyo umemwambia. Umenipata point yangu? Tena unatakiwa unamtumia audio anaisikiliza kwenye WhatsApp kabla ya video. Umenipata point yangu? Jamaa, tunaelewana? Uko vizuri eh? Kwa hiyo unatakiwa ifanyie edification. Sasa uzuri wa kutumia video ni nini? Uzuri wa kutumia video ni kwamba una uwezo wa kuwapigia watu 50, alafu wale watu wote ukaseti nao appointment. Mwambie mwenzako appointment.
Appointment.
Appointment ya kuangalia video. Jamani, hii ni sehemu muhimu sana nataka nifundishe. Maana yake kama vile tunapofanya presentation, maana yake unampigia mtu simu aje Mwalimu House muelimishe, sio hivyo? Of course. Maana yake anakuja Mwalimu House hapa, akifika hapa anaanza kusikiliza muziki. Akifika hapa anaanza kucheza na mwanae. Hapana, amekaa yuko busy na biashara, sio hivyo? Kama presentation itafanyika kwa saa zima, atakuwa kwenye saa zima anasikiliza, sio hivyo? Kwa hiyo unapomtumia mtu video, hii video ina dakika 35. Kwa hiyo una set appointment ya mtu kuangalia video. Kwa hiyo muda gani utakuwa na dakika kama vile 45 au 50 za utulivu ni kutumie video uiangalie. Umeelewa bwana? Hiyo ndio appointment ya kutumia video. Una set appointment kama vile mtu anakuja kwenye seminar. Akisema bana nitumie tu sasa hivi, jioni nitaangalia. Ah ah. Kwa sababu nataka uwe katika utulivu, kwa sababu video ni fupi sana, sawa? Ningependa ukae utulie kabisa, kwa ningependa muda gani huo hiyo jioni ukirudi itakuwa ni saa ngapi? Saa 11 okay, sawa. Nitakupigia saa 11 ukiwa na dakika 45 imefika. Kwa hiyo una set appointment yako unaandika Geoffrey Kaigarula. Kaelewa. Geoffrey Kaigarula. Saa 11 kwa kumtumia video. Umeweka nini? Appointment. Ikifika saa 11 unapiga simu. Halo Geoffrey, mambo vipi? Fresh. Oya. Muda gani wewe uko vipi? Sasa hivi niko fresh sasa, nimeweza kuoga, nimekaa nimetulia kabisa. Okay. Bado niko fresh sasa, haya poa. Kwa hiyo katika video hiyo nataka kuongea vitu fulani. Umenipata? Nikutumia sasa hivi baada ya dakika 10, baada ya dakika Ya saa moja nikupigie. Eh, hamna noma basi. Na muda niko vizuri kabisa hapa nimetulia, muda watu wamelala yani. Nitumie video sasa. Maana wewe utakuwa una watu wengi sana ambao wataangalia video yako. Umepata point yangu? Maana wewe utakuwa umefanya nini? Presentation ya video. Maana inawezekana nikapiga simu 100 au na mtu wangu mmoja tunapangaga appointment kila siku aje Mwalimu House, aje Mwalimu House. Umenipata? Ila weekend Jumapili anakuwa nyumbani kwake. Umenipata point yangu? Amelala. Nikamwambia vipi weekend nikutumia video utakuwa na saa moja ita. Tena huo ni muda mzuri kwangu. Mtumie video angalie. Sio hivyo? So video ni presentation. Jamani, tunaelewana jamani au? Tuko vizuri?